Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Vita vya Israel na Hamas, ukanda wa Gaza unaendelea kuwa mchungu. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vinasikika tena katika miji kadhaa kusini mwa Israel. Jeshi la Israel limesema maelfu ya maroketi yamerushwa kwa Israel kutoka Gaza tangu wimbi hili la mashambulizi kuanza siku ya Jumamosi. Msemaji wa jeshi la Israel IDF Richard Hecht anasema jeshi la nchi yake linajenga miundombinu kwa ajili ya operesheni za siku zijazo na kwamba batalion 35 zimetumwa kwenye mpaka wa Gaza. Kikosi kwa jumla kinaundwa na mamia ya askari. Israel inatarajiwa kuanzisha operesheni kubwa ya ardhini huko Gaza kujibu mashambulizi ya siku ya Jumamosi. Jeshi la Israel limebadilisha ushauri wake kwa Palestina wanaotaka kuondoka Gaza. Hapo awali ilisema watu wanapaswa kuondoka kwa kutumia kivuko kimoja kinachodhibitiwa na Misri. Sasa inasema kwamba kuvuka kumefungwa. Pamoja na hayo, miili ya wanamgambo 1500 wa Hamas imepatikana. Jeshi la Israel linasema miili 1500 wanamgambo wa Hamas imepatikana nchini Israel na karibu na ukanda wa Gaza. Msemaji wa kimataifa wa jeshi la Israel Kanali Richard Hecht aliongeza kuwa uhamishaji wa jumuiya zote za Israel karibu na ukanda wa Gaza ulikuwa karibu kukamilika. Huku hayo yakiendelea, msemaji wa wapiganaji wa Hamas amesema wataanza kuwaua mateka wanaoshikilia katika ukanda wa Gaza iwapo Israel itaendelea kulipua makazi ya raia. Waziri wa mambo ya nje wa Israel amethibitisha zaidi ya watu 100 walichukuliwa mateka. Kundi hilo la wapiganaji wa Kiislamu lilitishia kuwaua mateka wa Israel kila hilo la wapiganaji wa Kiislamu lilitishia kumuua mateka wa Israel kila mara moja linaposhambulia kwa mabomu nyumba ya Palestina bila ya onyo, huku Israel ikiwaita askari wa akiba 300,000 ambao hawakuwahi kushuhudiwa na kuweka vizuizi katika ukanda wa Gaza. Ghasia hizo ambazo zimegharimu maisha ya zaidi ya watu 1500 zimesababisha miito ya kimataifa ya kuinga mkono Israel baada ya shambulio baya la mwishoni mwa juma lililofanywa na Hamas na kuomba kukomeshwa kwa mapigano na ulinzi wa raia. Taarifa kadhaa za televisheni za Israel zilisema idadi ya vifo kutokana na shambulio la Hamas vimepanda hadi Waisraeli 900 huku takriban 2600 wakijeruhiwa na makumi kadhaa wakichukuliwa mateka. Miongoni mwa waliouawa Israel ni watu 260, wengi wao wakiwa vijana waliopigwa risasi kwenye tamasha la muziki wa Jangwani ambapo baadhi ya mateka walitekwa nyara. Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu aliapa kulipiza kisasi katika hotuba yake, akiwashutumu Hamas kwa kuwanyonga watoto waliokuwa wamefungwa na ukatili mwingine.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.